Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, kama ilivyo ada, mimi naitwa Mr. Mapromo na hii ni BinaTv. Leo nakuletea exclusive kubwa sana. Huyu jamaa unamjua, anaga dogo yani eh? Anachambuaga mambo lakini ni mtu fulani ana uelewa mpana sana. Kuchi. Ni jamaa fulani hivi yani sinaga namna ya kumuelezea, lakini kwa sababu tuko naye hapa hakuna kilichoharibika. Mambo vipi bro?
Bana, poa sana ma.
Za siku mbili tatu hizi.
Shukran sana.
Unatusumbua mpaka tunajiuliza nini kinachoendelea. Yaani unajua kuna ile ukimwona ukipita Instagram, ukipita kwenye mapeji ni wewe tu na mapicha fulani ya mandoa, nikasema au ndo kawa Hamisa na yeye na Aziz Ki au mbona kama kimya kimya sana bro, hatujapata mwaliko, ikoje hii?
Hapana bana, hapana. Mimi nadhani ikifika jambo kama la kuoa ni jambo ambalo ni kubwa na kila mtu atalijua. Kwa hiyo sijafikia hiyo baraka bado.
Hichi tunachokiona ni nini? Mapicha picha yale ndo anachanganya watu mpaka nikasema nikutafute tuliweke hili sawa. Mashabiki pia wamekuwa wakicomment sana kwamba au jamaa kaoa au na nini. Huu pia unaona umekuwa kama msimu wa ndoa sana. Nikasema tulizungumze hii. Kwa nini zile picha labda kama wewe hujaoa?
Unajua zile picha hazipo kwa maana ya ndoa. Mimi ni artisti, maana ni actor.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, picha, video na vitu vyote ambavyo vipo kwenye mtandao, hiyo ni project yangu mimi.
Project inayokuja. Project mpya.
Yes, hiyo ni project japokuwa kuna taharuki, imeleta tafsiri tofauti kwa namna ambavyo vimefanyika baadhi ya vitendo na nini. Watu wengi kama wameshtuka na wengine wamechukulia kama nimeoa labda pasipo taarifa, nimemvisha mtu pete, wengine wametafsiri kama yani the way ambavyo videos zile zinavyokuwa zinatembea, kila mmoja ametafsiri katika engo yake ya fikra.
Kivyake. Lakini kwa sasa hivi tunawajuza kwamba hiyo ni project, kazi inakuja.
Yeah, hiyo ni project kiukweli, japokuwa imeleta ugumu sana kwa maana watu kuelewa, kila mtu kwa tafsiri zake, wengine kwenye mahusiano kama mtu anakuwepo. Unajua watu wengi sana wanachukua yani unajua waigizaji sisi pia changamoto kubwa sana kwa watu ambao tunakuwa tuna mahusiano nao, pengine akiona video na picha kama zile inakuwa ni vita kubwa, inakutia mtu anatafsiri kivyake. Yani mtu anashindwa kujua kwamba huyu ni mtu aina gani, anafanya nini. Huyu ni actor ndo kazi, yupo kazini anafanya hiki na hiki. Kwa mtu akiona picha kama zile, video kama zile, unaona tayari anaanza kushauti, wengine anaanza kuzungumza hivi, wengine kila mtu anazungumza kile ambacho anacho na kujaji vibaya. Oh bwana wewe muuni, wewe malaya, wewe sio kitu ambacho sio kweli. Unajua zile ni kazi na tutafanya kazi. Kwa hiyo wajiandae kwa hiyo project. Hiyo ni kazi ambayo inakuja hivi karibuni, inaitwa My Valentine.
Ni kama ilichelewa fulani.
Yeah. Hapana,
Au bado ni mwezi wa wapenda nao.
no, yani hiyo haihusiani na mambo ya mwezi wala mambo ya siku. Unajua tunavyozungumzia Valentine's tunazungumzia watu walikuwa wanapendana, si ndio?
Yes.
Yeah, kwa hiyo upendo huwa hauko siku moja. Upendo unaendelea siku zote. Ila tu watu kwa sababu wameamua kuiweka Valentine kama special siku, ndio maana tumeona kama tumechelewa.
Yes.
Hapana, sisi tumezungumzia mapenzi, namna ambavyo watu wanapendana, watu wanapopendana, watu wanavyoishi, ndio maana inaitwa My Valentine, yani forever, yani haina kikomo cha kusema kwamba wapendane kwa siku maalum, hapana.
Ambayo yanaishi.
Yes.
Jambo kubwa sana nadhani nyie ambao mlikuwa mnajiuliza Kuchi vipi? Ameshavuta jiko kwa sababu huu mwezi kidogo kama watu wanashangaza Jux kaoa, lakini pia Hamisa na Aziz Ki. Tuanzie kwenye ndoa ya Hamisa na Priscilla. Amini na Jux na Priscilla. Nataka uniambie nini ulikipenda na unaona uhai wa ndoa yao labda.
Kwanza mimi nimependa wao Jux kuchukua maamuzi ya kuoa. Unajua swala zima la ndoa peke yake ni heshima kubwa sana. Yaani ukishaoa tu unatolewa kwenye ujinga na kuwekwa kwenye heshima. Unajua, kwa yeye kuoa mimi nimempa heshima. Na kingine ambacho nimemuona ni bora zaidi ni yeye kuweza kumbadilisha mwanamke dini kwenda kwenye dini ya Kiislamu. Yaani ameonyesha kabisa, unajua mtu kubadilisha dini ni mapenzi makubwa sana. Ametumia ushawishi mkubwa sana. Yaani hapo ndo unapoona kwamba Jux amefanikiwa kumbadilisha mwanamke dini ya muoe, ila Diamond ana mwanamke wa dini yake na hamuoi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuoa hapo, kumbe kuoa sio kwamba ni mipangilio sana, ila waga ni maamuzi tu.
Kwamba Jux kambadilisha mtu, ila kuna mtu ana mtu ambaye ni dini yake imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
Unahisi nini ugumu kwa wa Diamond kumwoa Zuchu?
Diamond. Mimi naona ugumu ni maisha na masharti na pengine wanapoishi. Unajua sio kila unayemuona kwenye hii dunia anaishi, anashika fedha, anashika kwa namna yake. Kila mtu anashika kwa namna yake. Wewe unadhani kwa Diamonds nini kinachomfanya asioe? Kila kitu anacho, fedha anayo, majumba anayo, kila kitu anacho. Yaani swala ndoa ni nini? Shingapi? Hata ikiwa mahari milioni 6, milioni 50, milioni 100, Diamond anatoa, si ndio? Kwa nini aoe? Wanaishi kwenye maagano, ndo shida bro. Maagano ni mabaya sana mzee.
Usiniambie. Umesema nini?
Maagano bro.
Kwa hiyo kuna maagano ambayo kwamba usioe kweli.
Of course, kwa sababu hizi fedha za kishirikina hizi bro huwa zinakuumiza pia na wewe, hazitaki uwe na kizazi chako, yani uendeleze generation.
Lakini Diamond ana watoto.
Sasa watoto, unajua moja kwambia kitu. Mambo ya watoto haya sio shida. Kuzaa watoto tofauti tofauti kila sehemu nayo sio heshima nzuri. Yaani sio picha nzuri. Kwa sababu kama aliweza kuzaa naye, kwa nini alishindwa kumoa? Na watoto kila sehemu anasema na watoto. Unaamini vipi? Wanawake mjini wajanja bro. Mtu anakupa mimba sio ya kwako. Bana hii mimba yako bana, mtoto wa kwako unapewa tu kwa sababu na kitu, mtu ana target zake. Kwa hiyo swala kuwa na mtoto sio issue sana. Na pia unaweza ukaoa pia ukamegewa pia vile vile, lakini ukishaoa kuna kitu imeweka utofauti kati ya wewe na watu ambao hawajaoa. Heshima yako imekuwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Diamond naye afanya hivyo, hana ambacho anasubiri, hana ambacho hana.
Ila kaahidi kabla ya mfungo, kama sikosei, anaoa. Nilisikia kitu kama hicho, alikuwa Dodoma na akasema anamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani.
Hawezi kuoa Diamond babu.
Kweli.
Hawezi kuoa.
Kwa nini hawezi?
Hapana, hawezi kuoa. Hivi vitu bana, hawezi kuoa.
Na akioa, tuseme kwamba ndo ameoa yani.
Yaani kuoa kwake yeye ni mpaka ajitoe sehemu ambazo yupo, na ni kitu kigumu sana. Kitu kigumu bro.
Kujitoa alipo.
Kuoa kitu kigumu sana.
Kwani wapi Diamond? Diamond si kwa Tanzania hapa.
Kodi hizo.
Ndugu yangu huyu jamaa, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mambo ni mengi ila muda ni mchache. Na kwenye harusi ya Jux umesema ulipenda kwanza kubadilishwa dini Priscilla na kamoa na mambo yamekuwa mazuri kwa namna pekee ambayo pia ndoa ilifanyika. Tuambie wewe kwenye ndoa yako nini ulikipenda sana?
Kwenye ndoa yao kitu ambacho mimi nimekipenda, haikuwa na mambo mengi sana. Yaani haikuwa show off. Sawa, yani ilikuwa ni ndoa. Unajua ndoa haihitaji vitu vingi sana. Haikuwa na kelele, haikuwa sina vitu gani. Na ndoa kama hizo bro, ndoa zinadumu sana. Ila ya mandoa ya makikikiki, mandoa ya vitu kibao, mandoa si ya heka heka kibao, huwa hazitoboi sana. Kwa sababu unakaribisha hasad na husda nyingi sana kwa watu. Kwa ile hasad au husda ikishaingia kwenye vile vitu inakutengenezea kitu kibaya sana. Wao wamefanya, yani wao wamefanya reality ya ndoa. Yani wamependana, wameoana kweli. Hawajataka attention yoyote, hawajataka kuonekana kwamba wao sijui wana kitu gani. Wameoana kwa mapenzi, kwa haki, kwa maamuzi sahihi. Ndio maana harusi yao haikuwa na mambo mengi. Ndio kitu ambacho mimi nimekipenda.
Wanasema kwamba kwa kawaida kwa sisi wa Afrika mwanamume ndo anaenda kuoa kwa mwanamke, lakini Jux haikufanyika, wameoana huku huku Tanzania. Hiyo ikoje?
Sasa unajua iko hivi. Swala zima la kuamua waoane wapi ni maamuzi. Wale wako nchi tofauti tofauti, si ndio? Pengine ndugu zake walikuja, watu waliwakilisha, kila kitu kilikaa sawa, wakamaliza. Yaani swala la mpangilio waoe wapi, hiyo ni tumejipangia sisi. Lakini ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili, awepo shehe na watu wengine, shughuli inaisha. Hayo mambo sio kaenda kaoa wapi. Huo ni utaratibu ambao tunajiwekea sisi tu wanadamu, lakini swala la kuoa ndio muhimu. Ufikishe vigezo, utoe mahari, utoe posa, utoe mahari, ufungishwe ndoa, upate cheti chako, hiyo ndio la muhimu. Umefungia wapi? Hiyo.
Yeah, makes sense.
Kwa sababu ukishamtolea mwanamke tu mahari tayari ni wa kwako. Utamuolea wapi utajua wewe.
We mwenyewe. Safi sana, tumefurahi. Kuna ndoa pia zimetrendi huu mwezi ikiwemo ya Hamisa Mobeto na Aziz Ki. Kwanza wewe ulivyosikia Aziz Ki anataka kumwoa Hamisa Mobeto, ulikuwa unaamini au ulikuwa ni kati ya watu ambao wanaamini hicho hakiwezi kutokea?
Mimi sikuwa nafikiria sana kuhusu hilo jambo. Ila tu nilichogundua baada ya hiyo ndoa, nimegundua kwamba kuna maisha pia kuna bahati. Yeah, kuna bahati. Unajua?
Kwa maana ya mwenye bahati hapo ni nani?
Wote wana bahati. Yaani kila mmoja akapita kwenye bahati ya mwenzake.
Hapo kuna mtu anakutazama anataka umfafanulie bahati kivipi.
Unajua iko hivi, sawa? Kwa the way ambavyo Mwanamke ambaye yupo kwenye hiyo level, sawa, alivyokuwa, hakuna mtu ambaye alitegemea kama angeweza kupata ndoa kwa sasa, kwa sababu pengine labda wanasema ana watoto zaidi ya watoto wawili, si ndio? Lifestyle yake mitandaoni, kila penzi lake linajionyesha, yani kila akiwa na mwanaume basi ana show off kwenye mitandao, yani ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili kumuoa mtu wa design ile pasipo kumbadilisha inakuwa ni ngumu. Kwa yeye kuolewa imekuwa ni bahati, kwa sababu na yeye nadhani pia ilipokuja wazo la kuolewa amechukua chap faster kwa haraka kuweza kulifanya nini, kulipokea, kwa maana alijua hii ndo nafasi yangu mimi ya mwisho kwa nchi hii. Sasa kama angekuwa mwanaume wa nchi hii angemuoa kwa sababu anamjua nje ndani, ila kwa Aziz naye kwa sababu anajiona jinsi alivyo na nini, kaona bahati na yeye Zari kwamba nisipoteze hii nafasi.
Yaani jinsi alivyo kivipi? Yaani
Yani kaona yeye ni mgeni wa nchi hii, si ndio?
weka sawa.
Yeye ni mgeni wa hii nchi, si ndio? Sielewa. Na anajua kabisa kuna mastaa wengi washakuwa na ule mtu. Kwa yeye kukubaliwa pia ku approach akakubaliwa na akaambiwa bana nioe, akaona hii ni bahati, first akaitendea haki. Kwa hiyo wote wamekaa kwenye bahati.
Kwa ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, bahati imetumika hapo katikati.
Bahati imefanyika. Yaani ni swala tu la bahati limefanyika, lakini kwa hicho kifanya cha kuoana kwa hizi mbwembwe sidhani kama wataweza kudumu kwa muda sana, kwa sababu Hamisa bado ana ujana mwingi hajamaliza.
Hamisa na watoto wawili ana ujana gani jamani?
Sasa kwani kuzaa mapema ndio kuwa na nilio? Kuzaa mapema sio kwamba eti ndio unaweza kwa nini, ujana bado unamsumbua. Kwa hiyo hiyo kitu yani itakuja kuwa kama Manara na Zailisa, lazima mmoja akubali kukaa kwenye mfumo mwenzie, kama Manara alivyokubali kukaa kwenye mfumo wa Zailisa.
Manara kakubali?
Kwa kwenye mfumo wa Zailisa.
Mfumo gani sasa kati Zailisa anaishi kwa Manara bana?
Yani kuna mfumo, yani yule yani remote yake ipo kwa Zailisa. Remote Manara anaendeshwa na Zailisa kwa kila kitu. Kwa maana amekubali kuwa chini. Unajua Manara aliachika muda mrefu sana kwa sababu alikuwa juu ya wale wanawake waliokuwa nao. Hiyo ndio ilikuwa kosa lake. Alipogundua kwamba kumbe atakuwa ni chini ya mwanamke, akakubali kuwa chini ya nani? Ya Zailisa. Wewe unasema ni Muislamu sio nini, mke wako kama una mudu unaruhusu vipi atembee na mavazi yale atembee? Wewe unasema Kiislamu, unasema unatembea uchi. Kwa maana maungo yako mengi yanakuwa wazi, kichwa kiko wazi. Wewe unaenda unavaa kibagashia, unavaa shehe, kanzu nzuri, unatembea, unasema mimi Muislamu na mwezi unakuja. Mwanamke wako ambaye uko naye ndani ambaye atakuwa mchunge, umtendee, umuulizie masuala mazuri, anatembea katika Kiislamu wanasema anatembea uchi kwa maana ya mavazi yake hayakizi katika kutembea. Unahisi hapo si umeshatawaliwa tayari, si unakontroliwa?
Lakini yule si msanii, ni mwigizaji, kwa hiyo lazima kuna sehemu akitokea atokee kama msanii, sio mke wa mtu.
Sasa usanii kuna sehemu, kwani usanii ndio umesema kwamba uwe vibaya? Yaani kwamba ukishakuwa msanii basi ndio kila sehemu unaonyesha tabia mbaya?
Lakini mbona Zahiri sana anavaa vizuri?
Wewe bana, hapana.
Mimi namuona hivi, yani kama anavaa vizuri. Kweli kabisa.
Hamna bana, hamna. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo lazima ukubali kukaa kwenye mifumo.
Kwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto pia anatakiwa kukaa kwenye mfumo ili mambo yaende, ndio.
Aziz Ki lazima akae kwenye mfumo. Unajua yule mwanamke ni mzuri bado kwenye mitandao na hichi kitu, na baada ya ndoa ameingia kwenye vita nyingine kubwa zaidi. Tunaelewa? Kwa sababu sasa watafufuka makaburi, vitaibuka vitu vingi, watahitaji watu kukumbushia mambo yao, itawekwa fedha hivyo yani. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima mmoja akubali kwa kwenye mfumo, na ni Azizi pekee ndio kukaa kwenye mfumo.
Ila sio Hamisa Mobetto.
Wewe, Azizi anakaa kwenye mfumo.
Tuzungumze kwenye ndoa yao, nini umekipenda? Kwanza kuna ile swala la mali, inaonekana ni mwanamke aliyeolewa kwa gharama kubwa sana. Kwenye hilo wewe una nini cha kuzungumza?
Mimi cha kuzungumza kwenye hilo hamna mimi ambacho nimependa, kwa sababu harusi imeenda katika engo nzima ya kiki sana. Yaani imefanyika kiki kubwa. Yaani kila unajua hii
Kiki wakati ni mtu amempenda, amemtolea mali.
ndoa imesimamiwa na wale jamaa wa Yanga Afrika, wale utopolo ndio wamesimamia hii ndoa. Wale watu wa Yanga ni watu wa propaganda sana. Kwa sababu tunasikia hata zile ng'ombe zile zimechukuliwa Tegeta bwana.
Wanaiweza propaganda.
Lori zimekodiwa ni kweli.
Lakini kuna uwezekano ni kweli au uongo pia.
Sasa Yanga, yani Yanga hivi Yanga ishasimamia jambo, kuna ukweli gani? Yaani watu wa Yanga wako kwenye jambo lako wamesimama, wa Yanga wanawaamini wewe. Ng'ombe imekodiwa Tegeta, wameenda kule, ng'ombe zimeenda zimerudi.
Lakini mama mzazi wa Hamisa Mobetto alithibitisha.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua iko hivi.
Kwa naye aliwekwa kwenye mfumo.
Baada ya hiyo waende wakaeleza ng'ombe wameweka wapi? Yaani si harusi ndio tayari ishatolewa mali. Kwa kina Hamisa si panajulikana kwao.
Hawezi kufugia mjini, na maana lazima watauza. Si wanauza.
Wakaoneshe. Wanauza nini?
Sasa mjini unakaaje na ng'ombe?
Walivyo hapa kwa wale ng'ombe walikaa kwenye gari siku zote hizo.
So wamenunua wakawaleta.
Alafu akarudisha walipowatoa.
Sasa kinachotakiwa sasa hapo ni nyewe wakina Hamisa mjue mnawapeleka wapi. Wakina Aziz Ki hawajui hilo.
Amna bro. Mimi
Kwani Aziz Ki ana uwezo kununua ng'ombe? Mnasikia mshahara wake milioni 20 na kitu, ana uwezo kununua ng'ombe 30 kweli? Hana uwezo Aziz Ki kwa huo muda wote ambao amekuwa Tanzania.
brother, nikwambie kitu. Ukiona Yanga African wapo kwenye jambo lolote wanasimamia, hilo jambo lina fix nyingi sana, usiliamini. Yaani hata hiyo ndoa tumeamini tu kwa sababu lakini usiamini. Wale jamaa waaminiki.
Inawezekana sio ndoa.
Wale jamaa waaminiki wale. Ukishamuona engineer pale, ukishaona si watu, ukishamuona Ally Kamwe.
Hapa mbona Ally Kamwe jana akampa mama yake nyumba, akampa mama yake nyumba.
Sasa Ally Kamwe alichokifanya, kwanza Ally Kamwe alichokifanya of course kizuri, lakini alikosea pia
Yes, umesema kwamba palipo na Ally Kamwe au lipo jambo ya Yanga hakuna ukweli wote. Kwa hiyo unakumaanisha hata ile nyumba ambayo amepewa mama yake so ukweli.
kwanza kwenye swala la nyumba yeye kumpa hiyo ni yeye. Kwanza unajua kwa wazazi ni watu wa kuwathamini na watu wa kuwajali. Kwa hiyo kwa hilo kama amefanya basi Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini pia amelifanya wakati ambao anajua kabisa mwenzake amejali, jambo lake kubwa, ameenda kwenye draw, yeye akaenda kuchungulia milango kupiga picha na unajua yeye alivyoenda alivyoalikwa kule, alivyoenda na engineer, yeye alishia mlangoni akapiga picha na wachezaji wale wa zamani. Mwenzake kaenda kule, kaenda wapi? Wapi? Katari.
Mimi sipajua alikuwa ona kwa sababu
Unajua alipoenda. Haya, baada ya kufika kule mwenzake aingia mpaka ndani, amefanya kila kitu kwa kaona kabisa mimi hapa sina kiki ya kufanya, cha kufanya hapa, nifanye jambo nyumba.
kumpa mama ili kuiua nani?
Kumuua tu Ahmed Ally, yani kuua trending ya Ahmed Ally, lakini ile nyumba imetolewa kuua trending ya Ahmed Ally.
Wewe.
Sio kitu kingine. Na cha kufanya
Na alifanikiwa kuiua au hakufanikiwa?
hajafanikiwa, yani unamuaje Ahmed Ally wewe? Ahmed Ally ni mnyama mwingine kabisa. Sema mimi katika mazungumzo yake kitu ambacho alinikwaza ni kuonesha utofauti, kama kuonesha umuhimu zaidi kwa mama kuliko kwa baba. Unajua hii kitu ni kama inakuja kuwa kawaida sana kwa Afrika au Tanzania. Yaani mama anaonekana bora kuliko baba. Hichi kitu bro sio kizuri. Wale wote ni wazazi. Mambo ya wazazi kama walikosana walizingua nini, usioneshe mapenzi sehemu moja ukiwa kama wewe ni mtu wa jamii. Kwa sababu wewe ulizaliwa kwa sababu ya watu wawili, au kuzaliwa peke yako. Kama unafanya fair, ifanye fair kwa pamoja. Aweza kusema kama mimi naanza na mamangu nampa nyumba, then nitapata babangu tajua tampa nini. Umeona? Ile kitu inatia unyonge, yani unaonesha kabisa kwamba wewe labda huyu ni bora kuliko mtu fulani. Hata kama kuna madhaifu ya wazazi, wasio mambo ya kuyaingilia kuonesha mapenzi haya.
Yes, lakini kwenye hilo hilo tukizungumza ni kuwa kwamba wazazi waishi pamoja, alafu kuonesha kwamba kuwapa wote nyumba labda moja haiwezekani kwa sababu hawakai pamoja, mzee ana maisha yake na mama ana maisha yake. Wewe ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
Mimi
Yani ungekuwa ndio wewe una uwezo wa kumpa nyumba mmoja wao kati ya baba au mama, ungempa nani?
of course kama ni nyumba basi tengeneza mbili.
Na unakuta baba labda na mji mwingine na mke mwingine na maisha yanaendelea.
Yaani kwa hivyo hata mama pia lazima atakuwa na mtu mwingine na maisha mengine ameshaendelea. Yaani kwa hivi kama unatoa kitu kimoja unasema hii inafanya kwa ajili ya wazazi, lazima iwe the same.
Lakini kwa angekuwa angejisubiria akajenga nyumba nyingine ndo awape moja moja.
Yes, akafanya hivyo. Kama ni gari basi gari. Yaani kutoonyesha kwamba wewe ni mtu, yaani kwa sehemu fulani unaona bora sehemu kuliko sehemu nyingine. Yaani hiyo peke yake inatengeneza kitu ambacho sio kizuri kwenye mioyo za watu. Hata wadogo zake au ndugu zake wengine wataona wasema kabisa huyu kumbe ameegemea upande fulani. Alafu unampa pia hata kama kuna makosa amefanya kati ya baba na mama, unamuonyesha kama mama alikuwa sahihi kufanya maamuzi kuliko baba alivyokuwa. Kwa hiyo unaonyesha kabisa yupo upande gani, kitu ambacho hakitakiwi kuwa hivyo kwa wazazi wetu.
Kabisa, tuzungumze swala la Hamisa tumalizie. Kwenye siku tatu zote, wewe siku ipi ambayo ulipenda kwamba kilichofanyika at least kilikuwa bora kwako?
Mimi siku ya ndoa kabisa ambao walienda pale yani, yes, hiyo mimi kwangu niliona ndo kweli na real na imekuwa bora kwa sababu ni siku ambayo ilikuwa ndo ya muhimu.
Msikitini, yes. Wakaenda nyumbani kwa Hamisa.
Yale yote yaliyofanyika ilikuwa muhimu. Mimi kwangu muhimu ilikuwa ni tukio la mwisho ambalo lilifanyika, ambalo lilikuwa la ndoa.
Kabisa.
Kwangu ndo ilikuwa muhimu sana.
Jambo kubwa sana Hamisa sana anaingia kwenye ndoa na kuwa mke wa mtu. Hapa katikati kumetokea mapicha, anaonekana Diamond anataka kuiua hiyo trend ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Kwanza wewe unaamini ni kweli Diamond anaweza kafanya kitu kama hicho na anamuonea wivu kama maneno Mwijaku alivyokuwa anazungumza?
Unajua iko hivi, Diamond sawa ni mtu ambaye hapendi kuwa kuna kitu kinatembea afu yeye hazungumzwi. Ni mtu ambaye hapendi. Lakini kwa hii tabia kwamba yuko na mtu, yuko na mtu, Diamond of course ndo anavyokuwa. Yes, msanii mkubwa. Kwa sababu ukiacha kuwa na yule pale anaweza kuwa na mahusiano yake mengine, lakini the way ambavyo ana present wakati wake, video zinavuja ni wakati wake. Yeye kuwa na mtu mwingine hiyo inawezekana. Sijaelewa.
Lakini hizi nyakati tunashindana kwamba kila mmoja anataka yeye awe top story. Hiyo ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo swala la kusema kwamba inawezekana Diamond kuwa na yule mwanamke, inawezekana, au haiwezekani, inawezekana. Lakini jambo la muhimu ni ndoa. Hilo ndio inajulikana jambo la muhimu, sio kiki hiyo. Ni jambo la ndoa kweli imefanyika, watu wameona. Hayo masuala mengine ya story, sio mpenzi wake, sio mpenzi wake, anaweza kufikirika ambazo huwezi jua hata ilikuwa ni video, ilikuwa ni nini. Lakini ndoa simuonekana. Hiyo sio kiki, hiyo ni kweli ni ndoa.
Kwamba Diamond alivujisha zile video ili mradi tu kuizima.
Azungumzwe, anapenda sana kuzungumzwa. Yaani waga hapendi kabisa kukaa nje ya story.
Kwa hata kama ni Hamisa anaolewa lakini na Diamond hahusishi.
Ahusishwi, yani lazima tena yagusiwe, yani hapendi kukaa nje ya story. Na ndoa wasanii wanatakiwa waishi hivyo. Yaani isikupite story wakati wewe msanii mkubwa unajiona mkubwa kwenye nchi upo, alafu kuna vitu vinapita wewe haupo kwenye story. Yaani wewe lazima uwe kwenye story yako.
Lazima ujilinki pale. Mimi nimefurahi sana kupiga naye story na nadhani kama kuna jambo unataka kuzungumza, wasanii wa kwako ndugu yangu, karibu.
Mimi cha kwanza nipende kushukuru familia yangu kwa ujumla, mashabiki zangu, watu wote ambao wanisupport katika kazi zangu, niwaambie kwamba mimi niko na nyinyi na waandalia kazi nzuri na vitu vizuri. Kwa kifupi ni kwamba nipo kwenye maandalizi ya hii kazi ya My Valentine ambayo itapatikana pia YouTube kupitia akaunti yangu ya Kuchi African Cinema. Kwa uende kwenye akaunti yangu ya Kuchi African Cinema uende ukasubscribe. Watu ambao wamefanya kazi kubwa kwenye hilo ni washukuru sana Shindo Media, Morris cameraman, pia director, pia ni editor. Kwa hiyo ana mchango wake mkubwa sana. Kina Juliet Keeper, kina Grammy Beauty Palo, na wengine wengi sana ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kukamilisha hili zoezi. Kwa hiyo mashabiki zangu, naomba mwende YouTube mkasubscribe Kuchi African Cinema. Pia nenda TikTok andika Kuchi Actor, nenda Instagram andika Kuchi_actor, nyingine andika Kuchi Film TZ. Nawapenda sana, mfuatilie kazi zangu na wakubali sana. Asanteni, asanteni sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.